Hello, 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 mambo vipi? Ni kukaribishe katika siku nyingine tena tukiwa katika National Rally Championship NRC 3, yani National Rally Championship mzunguko wa tatu, na tuko Morogoro hapa. Nikukaribishe katika misitu hii inaitwa TFS. Tuko hapa Morogoro, yani Tanzania ni kubwa, Tanzania ina hifadhi kubwa ya misitu. Hii ni furaha kubwa ama hii ni vitu vya kujivunia kama Watanzania. Yani tunavyozungumzia misitu na kuwa na hifadhi ya misitu, basi kila mkoa ukienda unakutana na hifadhi hii. Ni shamba moja kubwa, ni shamba ambalo kama hapa unavyoweza kuona hapo ndipo wanapotengeneza miti wanaipandisha, yani kwa maana ya miche ile wanaipanda alafu inakwenda kupandwa katika misitu. Tutakuta burudani nzuri huko ndani ya stage, the way ambavyo gari zitakavyokuwa zitapita, au hapo sasa hivi unaweza kuangalia the way stage jinsi zilivyo, so utapata burudani tu nzuri sana tu katika siku ya leo hii. Leo tutaangalia loop ya kwanza. Hapa tuko service park, lakini tutakwenda kusikiliza madereva wanasemaje baada ya kukagua njia za mashindano, baada ya kufanya reki ile alafu lakini wakati huku reki inaendelea pia tulikuwa na scrutineering, gari zimekaguliwa pale Mkwawa Leaf, zimekaguliwa. Maana kukaguliwa hii ni scrutineering, yani zimekaguliwa kweli kweli, ili kuhakikisha tu kwamba dereva anakuwa salama, gari yake inakuwa salama, lakini huku anapokwenda kucheza pia kutakuwa salama. So gari zimekaguliwa pale, gari zote, na unaweza kuona top car zote ziko hapo. Unaweza kumwona Mkwawa Rally Team kwa maana ya Ahmed Huwel, Shanto yuko lakini pia yuko Mbata, yuko Walidi. Hiyo ni timu ya Mkwawa Rally Team. Lakini ukienda kwenye timu ya Fuxi unaweza kumwona yuko Rajdi, lakini pia unamwona Manvir Birdi wapo. Hiyo ni timu ya Fuxi. Ukienda kwenye timu ya Mapiano wako wametosha, wako vizuri. Yuko Charles Biko, yuko Kelvin Taylor, yuko Isaac Taylor, yuko Bob Taylor, yuko na Ethan Taylor. Hiyo ni timu ya Amapiano, wako vizuri sana. Lakini wako Liqui Moly vile vile. Liqui Moly wana gari nao, wana gari moja nayo wako vizuri kabisa. Kwa hiyo kuna burudani ambazo utakuja kuziona hapa zikiwa nzuri, lakini pamoja na yote hayo yuko Mzee Gurpal. Magari mengine unaweza kuona hapa wako kina Kaisi, kijana naye anacheza rali yake ya kwanza. Farad naye anacheza rali yake ya kwanza, so kuna ingizo jipya. Walid anacheza rali ya pili, Ethan anacheza rali ya pili, japo ile ya kwanza tunakuwa kama vile tuihesabii kwa sababu amecheza kilomita chache tu ambazo bado hatujaweza kumjudge nini anacho. So tunategemea kuona magari haya yakiwa katika kiwango kizuri, yakiwa katika pace nzuri. Tunategemea kuona hakutakuwa na DNF katika siku ya kwanza, katika loop ya kwanza. Stage ni mbili tu, stage moja ndefu ya kilomita 19 na stage nyingine ni fupi. Kwa hiyo tutakuja kuona nini ambacho kipo, kitu gani ambacho wana madereva wamejiandaa. Unaweza kuona madereva wako hapo wanabadilishana mawazo, lakini nilikuwa sijakutajia tu Munge Altaf akiwa anacheza kwa mara ya kwanza na R5 Ford Fiesta, akiwa amerudi, amepona mguu wake, yuko vizuri sasa hivi, ana uwezo wa kufanya vitu fulani. So R5 kwa mara ya kwanza toka ameinunua tutaiona katika msitu huu wa TFS hapa, hifadhi bora kabisa ya misitu Tanzania, moja kati ya hifadhi nzuri. Lakini pia tutakuja kuiona gari ya Yassin Nasser baada ya ile breakdown kule WRC, basi gari ile walibidi waongee na M-Sport wakaleta shell nyingine, wameitengeneza, sasa imerudi. Tuko nayo hapa katika msitu huu wa TFS ili tuweze kuona je, gari imerudi iko katika hali gani. Kwa hiyo tuna R5 mbili katika mashindano haya. Bana, hii si ya kukosa. Yaani wewe sasa hivi ninachokwambia, ukisikia interview basi subiri kuona loop ya kwanza nini ambacho anakifanya. It's a warm up stage ama it's a tie warm up. Lakini kuna leg 2 tutakuja kuizungumza wakati mwingine. So tutakuwa na R5 mbili, tuna Proto mbili. Nani ni nani katika hizi? So all in all, it's all about show time. Yes, Altaf, muda mrefu hujacheza na sasa tunamuona binti mzuri yuko hapo.
Nini ambacho unaweza katuambia kwanza kuwa na R5, rally yako ya kwanza na R5?
Ndio, ni gari nzuri. Nilijaribu kutest wiki 2 iliyopita. Na gari na traction nzuri na torque nzuri, kwa hiyo nimekuja kujaribu gari. Kwa hiyo tunaomba Mungu, let's see inakuwaje. Tutajaribu kuipush.
Umefanya stage reki umefanya vipi?
Reki imeenda vizuri, very technical stage. Stage ziko very technical na ziko nzuri but very technical. Kwa hiyo na gari hii, let's hope.
R5 ziko mbili hapa. Tunataka tuzione zote.
Yes. Mimi naenda taratibu lakini tuone zuko kipande utaangalia huku mbele.
All the best.
Asante, shukran.
Stages are very smooth lakini fast. Ni forest stages, a lot of trees, huwezi kufanya mistake because the corners are very fast. You have to have a good rhythm and flow. Ila ni very nice stages. You can do fastest time au unaweza kufanya kosa and lose your rally. Lakini kama upate ile flow, you get the rhythm, au unaweza kufanya time nzuri sana.
Barabara mzuri, wametumia mara kwanza mwaka this time, kwa hiyo barabara mzuri na fast na technical. Tumeenjoy reki. Mi peke yangu nimejiandaa vizuri. Tuko tuna league championship, kwa hiyo tunafanya our best to maintain ile position.
Yeah, stage ziko vizuri kweli, klabu wamejitahidi, wamegrade, lakini ziko tricky kidogo, kuna visiki katikati ya corners, kwa hiyo lazima uwe makini, kuwa umakini unatakiwa uwepo sana, sababu barabara ni very fast, lazima umakini uwepo sana.
It's our first event after the
The WRC.
incident happened in WRC, and we are sitting in a rally car after a very long time, couple of months now. So we've come to have fun. Let's see how it goes.
Umeigusa kidogo baada ya kukabidhiwa, umeionaje?
Iko sawa, iko sawa, hakuna changes mingi sana, but baada ya kuendesha sasa ndio tutaweza kujua kwamba vitu gani zingine zinatakiwa kufanywa zaidi.
Umetoka reki, umeonaje stage?
Stages ziko nzuri sana, very competitive, tricky as well, some spots. Yeah, but wacha tuzione tutaendaje.
Tunakwenda loop ya kwanza. Stage gani unafikiri iko very tricky?
No, zote mbili ziko tricky. Yeah, zote mbili ziko tricky na tutaenda nazo hivyo hivyo tu. Sisi tumekuja kuenjoy.
Upepo umejaa, upepo umejaa, lakini nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu, ndoto yangu imetimia, na nataka niwashukuru masponsors wangu, wa kwanza akiwa Emmanuel Limo ambaye ameamua kuibeba hii ndoto kama ya kwake, na shukrani pekee iende kwa kampuni ya Liqui Moly by Molas Lubes ambaye wameamua kunidhamini mimi kwa mara ya kwanza kama dereva, ambapo nilikuwa navigator, hawajui historia yangu na wameamua kunibeba kama jambo lao. Kwa hiyo nawashukuru sana wadhamini wengine, Altaf Munge, Tofel Amin kwa michango yao, everyone, Jamil, wameni guide, wamenisaidia kwa vitu vingi sana, hawakuchoka kunisaidia.
Upinzani uko mkubwa sana. Gari yangu iko vizuri, ingawa bado na matatizo hapa na pale, hayaishi magari ya mashindano hayaishi kutengenezwa, lakini nimejipanga vizuri, ndio maana umeona nimekaa muda mrefu sijacheza rally, nilikuwa naandaa gari, kwa hiyo nafikiri nitafanya vizuri. Rally ya Iringa iliniangusha gari, ilikuwa na shida kidogo ya mambo ya mamismisi, lakini nimesharekebisha. Kwa hiyo nashukuru sasa hivi kidogo gari na perform, basi tutafanya itakavyoweza. Tuangalie kama tutaingia hapo top 5, top 10, basi sawa.
Yes, Shanto. Ni miaka mingapi sasa hujaonekana kwenye rally? Almost 5 years or 6 years?
6 years.
6 years.
Toka 2018 mara mwisho.
2018. Unarudi na mkono katika Proto. Yaani umekuja kwenye power zaidi kutoka kwenye N11 kuja kwenye gari yenye power zaidi. Umetest gari, umeonaje?
Kwa kweli nimetest gari iko vizuri sana na ni tofauti kubwa sana na ukilinganisha gari nilikuwa natumia mwanzo, lakini nahitaji muda niizoee. Nadhani kwenye section humo Mungu atasaidia, tutaizoea, tutaenda nayo vizuri, lakini totally difference kabisa hii ukicompare na gari nilikuwa natumia mwanzo. Nadhani itanipa nguvu zaidi na nitafanya vizuri zaidi inshallah.
Ase njia safi sana, nashukuru sana Morogoro wametengeneza njia nzuri sana, yani njia ambazo kila mtu yuko safe, na pale sehemu inaonekana hakuna baiskeli, hakuna pikipiki ndani, hakuna kitu yote. Kwa hiyo ni wewe driver tu kuendesha gari yako na kuicontrol gari yako barabarani vizuri.
Tumshukuru Mungu kwa sababu kadiri performance inavyobadilika Una draw attention ya watu sasa, kila mtu anazungumzia sasa, kiasi kwamba sasa badala ya kuwaza kudevelop unaanza kufikiria usiwe over excited. Yani ndio kitu ambacho kiko saa hizi kichwani. Najaribu sana ku avoid over excitement ili kusudi niweze kuperform vizuri. So strategy ya leo sasa tutaanza kwanza sio kwa kasi sana, alafu kesho ndio tutaangalia ili kuondoa ile over excitement, kwa sababu kila mtu anaizungumzia gari kiasi kwamba mpaka unaona sasa hapa watu wanaweza kunitia wazimu. Lakini nashukuru Mungu, gari safi, nashukuru sana.
Nikutakie kila la heri tumalize loop ya kwanza.
Amina ya loop ya kwanza, alafu kesho tutaona. Shukrani sana Mike, eh? Shukrani sana. Asante.
Yes, Ethan, huko nyumbani stage naweza kusema ulikuwa unafanya mazoezi labda katika stage make wewe ni part ya Morogoro Motor Sports Club, lakini nini ambacho unaweza kutuambia baada ya Iringa kuonja ladha ya kilomita chache, sasa unakuja Morogoro,
Kwa Iringa nilienjoy, sema gari ndio hivyo ikaniangusha, lakini kwa sasa hivi tumetengeneza gari ipo poa kabisa, iko fresh na stage za Morogoro nzuri, umeona nzuri sana, imepiga grader kwa ila tutegemee kumaliza kwa sasa hivi.
gari iko kwenye condition gani?
Hizi gari ipo kwenye condition nzuri kabisa, yani ni mimi tu sasa hivi.
Tukianza na stage ziko nzuri kweli. Morogoro wamejitahidi sana, stage ziko nzuri, tumeenda kufanya recce, nafikiri hamna complain yoyote. Okay, kwa upande wa gari nimejitayarisha, lakini sijafurahia bado katika matayarisho yangu niliyofanya, kwa sababu nimefanya kazi mpaka usiku, lakini bado imeshindikana. Kwa hiyo tumejaribu na ile kucheza, kwa sababu mdogo wangu amenilazimisha lazima nicheze Bob. Kwa hiyo nimeamua kuingia kwenye rally nicheze tu kumfurahisha, kama tuko pamoja kwenye rally. Kwa hiyo nitacheza for finishing tu, sababu bado sijaifurahia gari ilikuwa haijakaa vizuri.
Ni section nzuri, recce imeenda vizuri. Ni kupambana tu. Yeah.
Gari iko kwenye stage gani?
Gari iko na hali nzuri, sioni shida yote. Lakini anyway, najua rally inajulikana wakati unaingia tu. Unashangaa inaanza na vitu ajabu. Kwa hiyo yeah, we all let's hope for the best.
Stage gani umeona inaweza kawa very tricky?
Zote mbili zinafanana ila moja ni fupi na moja ndefu. Lakini kuna baadhi ya sehemu ni very tricky, risky. Kwa hiyo takiwa tuwe makini wote.
Wish you luck.
Asante. Asante.
After long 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 time. Ese kwanza yani umependeza, yani uniform imeshine.
Nashukuru Michael.
Na umri nao unasogea lakini unaonekana bado kijana.
Tumeshakuja, tumeshazeeka Michael. Ndio kaka.
Omar ameuliza kwamba bado hujazeeka.
Bado. Bado na tunamkaribisha arudi tena. Naona Shanto karudi na sisi tumerudi. Kwa hiyo tunamkaribisha, naomba inshallah arudi.
Tunakwenda kwenye stage, muda mrefu hujacheza na gari unacheza nayo kwa mara ya pili, mara ya kwanza ilikusumbua kidogo.
Gari iko vizuri, kwa mara ya mwisho nilipata shida na gari, na kama unapojua Michael sijacheza muda mrefu, lakini nadhani tuko vizuri. Magari yamekuja mengi ya Uganda, competition inaonekana nzuri na imani tuko vizuri.
Takia kila la heri.
Asante sana Michael.
Stage mbili zote 1 and 2. They are fast and tricky. Kuna tights na ni nzuri sana. Yani this is called rally. Yani driver lazima uwe mwangalifu sana na lazima ukae vizuri sana kumsikiza navigator wako. 100% wewe unamsikiza navigator wako.
Rally na gari nyingi almost 18 na unacheza na magiant sasa, magiant wameongezeka. Inakupa pressure kidogo.
Kweli kuna pressure fulani inanipa, especially kuona nacheza first rally na kaka zangu Ahmed Shanto. Pressure ni kubwa sana, lakini I'm still a new thing in this rally. I'm still beginner, we saying. My second rally, kwa hiyo I'm just taking it easy, nizoe gari yangu. Hopefully itafika siku na mimi nitakuwa na challenge kaka zangu.
Tunakwenda kuanza rally. Umetoka recce, gari kwanza ilikusumbua sana Iringa, shida ilikuwa kubwa nini, na je, mmeweza kufanikiwa kumaliza?
We had an electrical fault in Iringa. We sorted it out. The next day when we started, we lost all brakes. So when we went back to Arusha, we just disassembled everything, started from scratch. We did a few tests in Arusha, about 120, 130 kilometers. Ilikuwa sawa, so we decided we join Morogoro. And let's hope everything goes well.
Stage umefanya recce, umeonaje stage?
Ndio. Stage one, everything is fine apart from that spectator area. It feels like it was designed for bikes rather than cars. But other than that, no complaints.
Let's hope for the best, tuone.
Pale utaona tu, yani naendesha kama vile niko mjini.
Twist, turn, hairpin, dusty za kutosha kabisa. Kuna right 3, right 4, sijui hizi right 1, yani zipo za kutosha. Ni navigations Plus driver plus flat out plus down to shift. All in all, mimi naitwa Captain Michael Malue. Team nzima Racing Show tayari, kila mmoja yuko tayari.